Mungu atusaidie. Kama ambavyo tunafahamu, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 na ndiyo siku ya kwanza ya mwaka wa serikali katika kutimiza mipango yake. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ninawatakia baraka za Bwana wa Tanzania wote katika kutimiza yale ambayo Mungu amekusudia tuyafanye, na tuendelee kuwaombea pia viongozi wetu ili waendelee kutuongoza katika busara na amani iwepo katika nchi hii, ili tuendelee kufanya kazi zetu kwa amani na tusipatwe na mabaya. Wapendwa, asubuhi ya leo Mungu amesema nasi juu ya kuishi kesho. Ni msingi mkubwa sana wa kuishi kesho, na lazima uwe mtu ambaye unaishi kesho. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuwa mtu unayeishi leo. Vita ya Sauli na Daudi ni kwa vile Sauli alikuwa anaishi leo, lakini alikuwa haishi kesho. Kwa sababu angemuona, angekuwa ni mtu anayeishi kesho, angeandalia mfalme wa kizazi kijacho. Angejisikia furaha kwamba kuna mtu ambaye atakuja kumpokea kijiti akiwa strong, na angeweza kumtengeneza kwamba mtu hazaliwi, mtu anatengenezwa, na yeye angepaswa kuwa role model wake na kumsaidia ili kesho ije kuonekana kwamba ametengeneza mtu anayekuja kumrithi siku za usoni. Lazima ujue kwamba kesho ipo, na ya kwamba Sauli asingeweza kuishi milele. Hiyo ndio shida ambayo watu wanaamini ya kwamba wanaishi milele. Wakiwa kwenye seat, wakiwa kwenye position, wanaamini ya kwamba wanaishi milele. Hawawezi kuishi milele. Tunaishi kwa wakati ambao Mungu ameturuhusu kuwepo. Kwa lazima kuwa mtu unayeishi kesho. Baba zetu waliishi kesho. Leo ikitokea hapa Dar es Salaam pana msiba, utaona majeneza yanapelekwa kama Chumbu Koba, yanapelekwa huko Tukuyu Mbeya. Utaona watu wanasafiri kwenda Singida, utaona watu wanasafiri kwenda Kilimanjaro, utaona watu wanasafiri kwenda Songea, kwenda mikoani, kwenda Iringa, kwenye mashamba ya babu yao. Na haya mashamba ya mababu ni kwa sababu wale mababu waliishi kesho. Waliishi kesho. Mimi babu yangu ameshikilia mashamba miaka hiyo ya 50 sijui 40, ameshikilia mashamba ambayo leo ndio mashamba ya nyumbani kwetu. Na mababu wa mababu wa mababu, hata vizazi vitatu vilivyopita, walikuwa hawajui kusoma, walikuwa hawajui kuhesabu, walikuwa hawajasoma kama sisi, lakini waliweza kuishi kesho. Kitu cha ajabu ambacho kinanishangaza leo, baada ya elimu na teknolojia na madigirii mengi, lakini watu walio wengi hawana kesho, hawaishi kesho, wanaishi leo. Na ukiambiwa kuna vitu gani ambavyo wewe umeviweka kwa ajili ya kesho, yani umeviweka kwa ajili ya vizazi vijavyo, Biblia inasema kwamba mtu mwenye busara atawaachia wana wa wana urithi. Hivi ni kitu gani ambacho wewe unaishi kesho? Mtu mmoja juzi akaniambia, mchungaji, nimekusikia kwenye falsafa ya asubuhi, na mimi ninaishi, nina hali nzuri ya fedha, niko World Bank, nafanya kazi benki ya dunia, nina hela, lakini nilikuwa nimeridhika na kijumba kimoja tu ambacho nimekijenga miaka 20 iliyopita na karibu nina staafu, lakini nilikuwa nimeridhika. Lakini asubuhi ulipoongea nimeamka, nimeamua sasa kwenda Mkuranga, nimeamua kwenda Morogoro, kwenda kutafuta mashamba. Lakini alikuwa ameridhika kwa namna ambavyo anakaa. Lakini ni lazima tuangalie juu ya kesho na kuishi kesho kwenye maisha yetu. Leo ni mwaka wa serikali unaanza wa kifedha. Jiconnect katika bajeti hii, lakini uhakikishe unaishi kesho. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya kwa ajili ya kesho. Watu walioishi kesho ndio wenye future. Leo imepita na masumbufu yake, na jana pia imepita na majuto yake, lakini kesho ingalipo. Na kwa nini tunakuwa na bajeti? Ni kwa sababu ya kupanga mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Bajeti ni jambo la kesho, si jambo lililopita, ni jambo la kesho. Kwa hiyo ninakuomba sana Mungu akupe neema ya kujiconnect asubuhi ya leo. Uwe mtu unayeishi kesho. Unaona nini kesho? Kama uko ofisini, muandae kijana mmoja, hata kama amekuja pale, kama ametumwa na chuo kikuu kwa ajili ya kujifunza kwenye human resource, anajifunza kule mahakamani sheria, amewekwa pale, ametumwa pale na chuo kikuu kama mmoja wa watu wanao volunteer Kutimiza matakwa ya chuo, muandae, msaidie, muandae, mfundishe, tengeneza kesho. Kama tungetengeneza wafanyabiashara wa kesho, tukatengeneza wasomi wazuri wa kesho kwa mioyo mizuri, tukatengeneza malida, viongozi wa kesho. Mtu azaliwi, mtu anatengenezwa. Wako wapi watu ambao wanaweza wakatembea kutengeneza watu, wahubiri wa kesho, waalimu wa kesho, watu wa kesho, wanaume wazuri wa kesho, good husbands, wanaume wa kubeba majukumu kesho, wanawake wa kubeba majukumu kesho, wanaweza kutengenezwa na leo. Kwa ni lazima kama baba tengeneza mwanaume mzuri wa kesho. Mtoto wako wa kiume tengeneza awe mwanaume mzuri wa kesho. Mama kama upo na kama baba upo na mtoto wa kike, mtengeneze awe mama mzuri wa kesho. Tukiishi kesho, tutakuwa tunaleta maana ya sisi kuwepo, sense of purpose, maana ya kuwepo itakuwepo. Ninawatakia baraka za Bwana. Mungu akupe neema ya kuishi kesho katika kila kitu unachokifanya. Mungu akupe neema ya kuishi kesho. Na usiogope wanaokusema leo, wasubiri kesho yako. Usiogope wanaokusengenya leo, wasubiri kesho yako. Usiogope wanaokudharau leo, wasubiri kesho yako, maana ipo nayo haitakawia. Mtu wa kesho hawezi kutembea na vinyongo. Ukinidharau leo, subiri kesho yangu, maana itakuja. Na bahati nzuri mtumishi wa Mungu ametoa unabii, amesema iwe iwavyo, Sauli awe na wivu au asiwe na wivu, achukie au asichukie, Daudi kuketi kwenye kiti cha ufalme ni mpango wa Mungu ambao hautazuiliwa na mkono wa mwanadamu. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.